Shalom, shalom na wasalimu katika jina la Yeshua aliye hai. Asifiwe Mwokozi. Ni wakati mwema ambao neno la Mungu na maonyo ya Bwana aliyeziumba mbingu na nchi yanaletwa kwetu kwa mkono wa mjumbe wake mwepesi. Kama alivyosema Isaya, nendeni wajumbe wepesi kwa watu warefu laini, taifa litishao tangu mwanzo wao, watu wakanyagao watu ambao mito inakata nchi yao. Ole wa nchi ya uvumi wa mabawa, iliyoko mbali kupita mito ya Ethiopia, ipelekayo wajumbe wake kwa vyombo vya manyasi. Nendeni wajumbe wepesi kwa watu warefu laini, taifa litishao tangu mwanzo wao. Na wote wakao juu ya nchi, sikieni; wakiinua bendera milimani, tazameni, na wakipiga tarumbeta, sikieni. Maana Bwana ameniambia kwa habari ya kwamba saa ya mavuno na wakati wa hari umefika. Haleluya! Kwa hiyo Bwana ametuletea utakatifu kupitia mkono wa mjumbe wake Yeshua, ambaye ni Kristo na ni Mwokozi aliyetumwa kuokoa, sio kuangamiza. Maandiko anasema, tazama, Roho wa Bwana yu juu yangu, nipate kuwahubiria maskini habari njema, nipate kuwafungua waliofungwa, waliofungwa ufahamu wao na manabii wa uongo, waliofungwa miili yao na mapepo, nami nipate kuwainua waliopinda, niwageukie wagonjwa na wakapone. Maandiko anasema wote waliposikia Kristo yupo ng'ambo, waliwapeleka watu wenye kila udhaifu, waliolemaa akapata kuwainua tena, waliovunjwa mioyo akapata kuiganga mioyo, wale waliokata tamaa akawaambia inuka tena, maana saa ya Bwana imefika. Wale maskini akawahubiria habari njema, wote wenye mwili akawapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, yaani akawapa injili ya utakaso ambayo ikikutakasa na inakupa uwezo sasa wa kusimama mbele ya kiti cha enzi cha Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, nawe unapata ukombozi kupitia lile neno ulilolisikia. Maandiko anasema Petro kwenye Matendo 10:44 alipokuwa akizidi kushuhudia kwenye nyumba ya mataifa, mtu mmoja aitwaye Kornelio aliyekuwa anampenda Mungu, mcha Mungu, na matendo yake yalikuwa ni mema. Petro alipozidi kumwambia habari za kwamba sisi ni mashahidi ya kuwa Yesu Kristo alikufa akafufuka, Yeshua yu hai milele, ya kwamba alituagiza sisi tupate kuinena habari njema ya ukombozi na utakaso wa msalaba wa Kalvari. Maandiko anasema alipozidi kuzungumza Petro na kushuhudia habari za ufalme wa mbinguni, Roho Mtakatifu aliwashukia waliokuwa wenye nyumba ya Kornelio, wakaanza kunena kwa lugha. Waliokuwa pamoja na Petro wakashangaa, wakasema, watu hawa wamepewa kipawa cha Roho Mtakatifu kama sisi. Haleluya! Kwa hiyo injili ya ukweli inashusha uwezo wa Mungu uitwao Roho Mtakatifu. Maandiko anasema kwamba Torati ilikuwepo mpaka wakati wa Yohana kwenye kitabu cha Luka. Torati ilikuwepo mpaka wakati wa Yohana. Tangu wakati huo injili ya ufalme wa mbinguni inahubiriwa. Hey, glory masi. Kwa hiyo tangu wakati wa Yohana Mbatizaji kulikuweko Torati. Torati ilikuwa ni matendo ya ni Ukristo yani. Torati ilikuwa ni Ukristo huu wa sasa huu. Maana Paulo anasema Torati sio Torati ni kwa ajili ya wenye dhambi wakosao. Haleluya. Lakini sasa maandiko yanasema tangu wakati huo injili ya ufalme wa mbinguni inahubiriwa, ya kwamba lazima utabatizwa na yeye ajaye nyuma yangu, aliye na nguvu kuniliko mimi. Yohana akasema atawabatiza kwa moto wa neno lake, kisha atawajaza Roho Mtakatifu. Hivyo ndivyo viwango vya kuingia katika ufalme wa mbinguni. Lazima usiwe Mkristo.
wala usiwe Muislamu. Usimwabudu Mungu mzungu. Huyu Yesu mliyeletewa, huyu mzungu sio Mungu. Mungu hana rangi. Kabla Mungu hajamuumba Mwafrika wala mzungu, alikuweko. God is a spirit. A spirit has no color. If a spirit has color, then it is a color that is only found in the realms of the spirits. God is a spirit. Kwa hiyo kama bado unamwabudu yule Mungu wa Israel, yule Mungu ambaye wazungu wamekuletea wakakuharibu akili, wakakuambia kwamba tunaokoka rohoni. Yaani unaweza ukavaa kama kahaba, unaweza ukasuka nywele, lakini bado umeokoka rohoni. Mungu sio huyo. Mimi siwezi kumwabudu Mungu mzungu. Ni jambo la kuhuzunisha sana Mwafrika kumwabudu Mungu mzungu, wala kujiandaa kwa ajili ya kurudi kwa Mungu mzungu. Haiwezekani. Mungu hana rangi. Mungu ni mtakatifu. Iweni watakatifu wa ndani na nje. Utakuwaje mtakatifu? Utakatifu unatengenezwa kutumia vitu viwili. Soma neno la Mungu na uombe. Fanya chochote, tumia wakati wako kuyafanya yaliyo mema machoni pa Bwana Mungu wako, wala usiishi kama mataifa wanavyoishi. Imekuwaje nyumba ya Mungu inafanana na nyumba ya Beliari? Imekuwaje nyumba ya Kristo Yeshua wa Nazareti, Yesu Kristo mwana wa Mungu, nyumba yake inafanana na nyumba ya Beliari, inafanana na meza ya mashetani? Imekuwaje chakula kinachoandaliwa mezani pa Bwana aliyeziumba mbingu na nchi, aliye mtakatifu juu ya yote, Bwana Mungu wa Israeli? Imekuwaje kwamba chakula chake kinafanana na chakula na meza ya mashetani? Maandiko imesema huwezi ukashiriki meza ya Bwana kisha ukashiriki meza ya mashetani. Na maana ya kwamba injili ya utakatifu na ufalme wa mbinguni ni tofauti na injili zingine. Ndio maana nawauliza wale mnaosema hawa manabii ni wa uongo, hawa ni wa uongo. Yesu Kristo anatajwa kwenye jina la Yesu linatajwa kwenye madhabahu ya mashetani, linatajwa kwenye madhabahu ya watumishi wa kweli. Kwa hiyo haimaanishi ni jina la Mungu, kwa sababu tunajua kwamba meza ya Mungu ni ya Mungu, ya mashetani ni ya mashetani. Ndio maana Yeshua anatajwa madhabahuni palio hai, anatajwa kwenye moto wa utakatifu, lakini sasa hatajwi, hatatajwa wala hatajwi wala hatatajwa kwenye meza za mashetani. Maana ni jina lipitalo majina yote, ya kwamba kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri huyu alikuwa ndiye Mungu. Hata kama tulimkataa, hata kama hatukumsadiki, hakika alikuwa ni mwana wa Mungu aliyekuja kwa jina la Mungu. Maandiko anasema mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, mumenikataa. Lakini yeye atakayekuja kwa nafsi na jina lake mwenyewe mtamkubali, ambaye hana kitu kwangu, ni mkuu wa dunia hii, ambaye anafanya uzinzi na wafalme na kuwafanya wafalme hao kutenda udhalimu na kuwafanya wafalme hao kuwaangamiza wanadamu wote katika jehanamu ya umilele. Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu na kwa nafsi ya Baba yangu. Yeye atakayekuja Riko Trimesai Glory kwa nafsi yake mtamkubali, kwa maana nyumba ya Mungu ni nyumba takatifu. Simaanishi kanisa, hilo ni jengo wanadamu walimjengea Mungu. Mungu anasema utanifanyia nyumba ya aina gani? Mungu hataki nyumba mwenyewe akasema sikai katika nyumba zilizofanywa na mikono ya wanadamu. Sasa nyumba gani ambayo Mungu atakaa? Mwenyewe anatuambia kwenye kitabu cha Wakorintho ya kwamba mili yenu ni hekalu la Mungu, ni hekalu langu. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nani? Maana anasema Roho Mtakatifu, Yesu akasema ni kitambo kidogo ninaenda, lakini ni kitambo kidogo ni pamoja nanyi. Akasema mimi ninakwenda kwa Baba yangu, lakini tazama nitarudi kwenu. Alipopaa akaenda Galilaya pale, alipopaa akaenda mbinguni, Kwa wingu. Kitabu cha Matendo 1:9, kwa wingu. Nani alirudi siku ya Pentekoste? Matendo 2. Alikuwa ni maandiko anasema ni ghafla kukashuka upepo wa nguvu uvumao kutoka mbinguni. Ili jina la upepo wa nguvu halijatajwa tu kwenye kitabu cha Matendo 2 kumaanisha Roho Mtakatifu. Unajua watu watasema kitabu cha Matendo ni kitabu kilichoandikwa na mitume, mitume ni wanadamu walikosea. Sawa, lakini Yesu anaweza kukosea. Yeye mwenyewe anamwambia Nikodemo ya kwamba kama vile upepo uvumavyo lazima uzaliwe kwa maji na kwa Roho Mtakatifu. Na anaendelea kumweleza, anamwambia kama vile upepo uvumavyo haujui utokako wala uendako, ndivyo ilivyo hali ya mtu aliyezaliwa na Roho Mtakatifu. Upepo unavuma kwa sauti, kwa sauti. Upepo unaovuma ni upepo mwenye nguvu. Ndio maana Matendo inasema upepo wa nguvu. Nguvu ni nini? Maandiko anasema ya kwamba tangu nyakati hizo ufalme wa mbinguni hutekwa na wenye nguvu. Nguvu gani? Nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya. Neno la Mungu limekuwa dari na yenye nguvu sana. Limekuwa neema kubwa na nzito yenye utakatifu mwingi. Wote watakaomjia Bwana kwenye mioyo iliyopondeka watapewa zawadi ya Roho Mtakatifu na watapewa zawadi ya kushinda dhambi za dunia. Heri katai tai. Hebu sikiliza aina ya toba ambayo nataka muwe mkitubu. Aina ya toba ndo hii. Anasema kuna toba aina mbili. Usimwende, hakuna anayemjua Mungu. Maandiko yamesema hakuna mjuae Baba ila Mwana. Hakuna. Mmenisikia vizuri? Hakuna anayemjua Mungu. Hakuna. Wala hakuna aliye mtakatifu katikati yenu. Tunaokoka kila siku, unatubu na kuungama na kujiandaa kila siku. Maadamu Bwana amekupa uhai, sio wa kuishi tu. Huu ni uhai wa kutengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa. Upo kwenye mili iliyoandaliwa kwa ajili ya kitambo kidogo. Maandiko yanasema mwanadamu amepatiwa kuishi miaka 70. Yaani kuishi miaka 70 mwanadamu, naliwaambia mwanadamu, yaani ni mwana, ni mwili, mwili wa damu. Umepewa kuishi miaka 70. Baada ya hapo unaondoka duniani. Kitabu cha Waebrania kinasema kwamba mwanadamu amepewa kuishi mara moja, baada ya hapo ni hukumu. Hukumu. Yaani baada ya hapo ni matendo yake yatamwamulia atakako kwenda. Kwa hiyo hebu sikiliza, tunaandaa matendo yetu yamfanane Mungu, lakini hutaandaa kwa siku moja. Na waambieni, sadikini maneno yangu. Ile sala mnayoiona ikisemwa makanisani, kwenye mikutano ya hadharani hii ya kukusanyika kwamba crusades. Hii sala inayosema Bwana Yesu unisamee, unitakase, nakubali leo nimeokoka, nakupa maisha yangu, ujinga mtupu. Hiyo kitu haimuokoi mtu. Ni matungo ya wanatheolojia tu kukutengeneza a negro Christian, kukutengeneza mtu Mkristo tu, Mkristo tu. Wakristo ni wenye dhambi, ni watu wanaomkiri Kristo lakini hayumo ndani yao. Yaani wana jina lililo hai lakini wao wamefanyaje? Wamekufa. Watu wengi kanisani wana jina lililo hai lakini wao wamekufa. Matendo yao yamekufa. Nisikilize, nasema akawaambia mfano huu, kitabu cha Luka 17 mstari wa 9. Akawaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Umesikia? Yesu akawapa mfano huu watu waliojikinai ni jidai ama kujisifu ya kwamba wao ni watakatifu, wao ni wenye haki, huku wakiwadharau wengine. Ndio maana nalikuambia kwamba mtengeneze mwenzako kabla ya kujitengeneza wewe. Yanakuhusu nini yaliyo kwa mwenzako? Yeye bado hajafunuliwa neema ya utakatifu umefunuliwa. Vipige vita vizuri mwanangu, imani uilinde.
Ulinde sana ule uokovu ulioupokea, wala usicheze michezo nao. Wakati tulio nao sio wakati wa kuinjilisha, kuwahubiria watu, ni wakati wa kuokoa moyo wako mwenyewe. Kuinjilisha hapa, kitu ambacho unaweza kufanya ni kulike tu na kucomment. Mtu anaweza kukosa kuelewa mahubiri, lakini akiingia kwenye comment atapata injili inaendelea hapo. Hicho tu, lakini muda mwingi wako mfumo wa maisha unatengenezwa. Kwa nini tunamuinda Roho Mtakatifu maishani mwetu? Ni kwa sababu anatengeneza mfumo mpya. Roho Mtakatifu ni kiwanda cha kuwazaa watakatifu. Kama Roho Mtakatifu ni kampuni ya kuwazaa watakatifu ama kiwanda cha kuwazaa wenye haki, ina maana nini? Tafuta kiwanda. Wewe huwezi kumzaa mtakatifu. Maandiko anasema ninyi wanadamu hamwezi lolote pasipo mimi, akasema Yesu Mnazareti. Ina maana gani? Ninyi si kiwanda cha watakatifu. Kaeni ndani yangu nami nitakaa ndani yenu. Atakayekaa ndani yako ni nani? Roho Mtakatifu wa uzima. Nawe utakaje ndani yangu mimi mwana wa Adamu? Utakaa kwa kuyasikia maneno yangu na kuyafuata. Heri atakayeyaweka maneno ya Mungu moyoni mwake, ana thawabu kubwa katika ufalme wa mbinguni, wala hatatupwa jehanamu. Sadikini maneno haya, asema Bwana wa majeshi. Hatatupwa jehanamu milele, ataishi kuwa hai kama Mungu alivyo hai. Haleluya! Nayajua matendo yako, asema Bwana majeshi. Najua subira yako, nawe umewachunguza wanaojiita watakatifu, lakini mioyo yao i mbali, wanaojiita mitume, lakini ni wa uongo. Lakini nina neno juu yako. Je, ulivyompokea ndivyo unavyoendelea? Safari inatembewa kwa nguvu. Ufalme wa mbinguni hutekwa na wenye nguvu. Wanyonge, wazinzi, waabudu sanamu, kila watendao machukizo, sehemu yao ni ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hiyo ndiyo mauti ya pili, wala hawatatoka humo. Yesu Kristo akasema, hautatoka humo wakati ambao kadhi atakutia mkononi mwa mwenye kulipiza kisasi ambaye ni Ibilisi. Hutatoka humo mpaka utakapolipa peni ya mwisho. Patana na ndugu yako ungali njiani. Ndugu yako ni mwana wa Adamu, maana yeye ni mwanadamu kama wewe, lakini yeye ni Mungu aliyevaa mwili akawa mwanadamu kama ulivyo mwanadamu, ili mpate kufanyika kuwa miungu, kwa sababu atakapokuwa katikati yenu atawapa uwezo wa kufanyika miungu. Miungu ndo wanairithi mbinguni. Ndio maana Mungu anaitwa Bwana mwenye mbingu na nchi. Nyinyi mnadhani ni mawingu haya na dunia. Nchi ni wanadamu, mbingu ni malaika, makerubi, maserafi, wazee 24 waaminifu, viumbe hai. Haleluya, ndo mbingu. Yaani mbingu ni nini? Mbingu ni udongo. Malaika wameumbwa kwa udongo unaoitwa mbingu. Sisi tumeumbwa kwa udongo unaoitwa nchi, mavumbi, ardhi. Ndio maana nakushukuru Bwana mwenye mbingu na nchi. Inamaanisha nakushukuru Mungu wa malaika, maserafi, makerubi, wazee 24, viumbe hai na wanadamu. Angalia Mungu anavyotupenda. Mpaka anajitambulisha na sisi. Watu wanadhania nchi ni hii mavumbi. Hapana, Mungu anaja na mavumbi. Anasema na kushukuru Baba Mungu muumba mbingu na nchi. Namaanisha Mungu muumba wa malaika, maserafi, makerubi, watakatifu na wanadamu. Ewe uliye hai, Mungu aliye hai milele. Ewe uliye hai ambaye unawahuisha wanadamu, kwako tunajificha, rafiki uliye wa kweli. Tunaambatana na uzima wako, muumba mbingu na nchi, yaani Bwana wa nchi yote. Inamaanisha maandiko yakimwita mwana wa Adamu Bwana wa nchi yote, inamaanisha Bwana wa wanadamu wote, yaani Bwana mwenye enzi wa wanadamu wote. Sio kwamba Bwana wa mavumbi, Bwana wa nchi yote ni Bwana wa wanadamu wote.
Piko Salim Rimasi God. Apewe sifa Mwokozi. Na kusomea kitabu cha Luka 17 mstari wa 9. Maandiko nasema akawapa mfano huu watu waliojidai ya kwamba ni wenye haki. Unaona? Ukitaka kujua unaanguka. Maandiko imesema mwenye haki anaishi kwa imani, sio kwa kujidai. Mwenye haki wala sio kwa kujidai. Mwenye haki anaishi kwa imani. Kwa hiyo mwenye haki anatambulika kwa imani tu, kwa imani. Mfano wa mwenye haki ni Stefano. Stefano anatambulika kwa nini? Maandiko anasema Stefano mtu aliyejawa Roho Mtakatifu na imani. Kwa hiyo mwenye haki anatambulika kwa viwili. Hajisifu. Usijisifu nimeokoka ama najua Biblia. Biblia hatuijui, Biblia tunaiishi. Mimi mwenyewe nakwambia sijawahi kusoma Biblia yote. Haleluya. Nakwambia kweli. Lakini neno la Mungu lazima lijae ndani ya moyo wako. Moyo usio na Mungu ni moyo wa hatari. Moyo ulio na anasa na vitu vya dunia. Kwenye kitabu hiki cha Luka 10, ngoja nikusomee 19, 16 mstari wa 19 na kusomea mbio. Maandiko nasema akasema 16 19, alafu nirudi kile ambacho nimetaka kukusomea. 16 19 Luka inasema akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi. Hapo kuna fumbo hatari. Na kula siku zote kwa anasa. Palikuwa na mtu tajiri amevaa nguo, mtu tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau. Ukiona Biblia imesema mahali pa rangi ya zambarau, purple means prayer. Red means repentance. The blood of Yeshua. Red means repentance. Also red means souls. Ndio maana unaona Freemason, hawa wahubiri wa Freemason wanapenda red carpet. Ni kwa nini? It means souls. One, he's stepping on souls. Ndio maana even politicians wanatumia red carpet. He's stepping on souls. Ndio maana wakienda mikutano mingi unakuta watu wameuana hapo, kwa sababu he's stepping on souls. Yaani kama anatembea juu ya roho zenu na vichwa vyenu. Kwa hiyo atakachokisema ndicho mtakachokifanya. Tujiulize, Mungu naye hatatumia red carpet? Lazima atatumia, kwa sababu pia yeye ni mfalme. Shetani ameviga vya Mungu na kuvitumia vibaya. God can use red carpet because he's the father of souls. Lakini hao wengine ni manipulation of souls. Ndio maana wakiingia hapo utawapata tu na propaganda nyingi sana. Ebu sikia, alikuwa tajiri huyu amevaa rangi ya zambarau na kitani safi. Zambarau, purple means prayer. Huyu tajiri na Lazaro, ni hadithi ya tajiri na Lazaro. Huyu tajiri alikuwa anaomba, alikuwa mtu wa kuomba. Maana anasema na kitani safi. Kitani safi ni repentance. Kitani ni vazi. Ukiambiwa una kitani safi, kumaanisha umevaa toba. Kwa hiyo huyu tajiri alikuwa mwenye maombi na toba na kula siku zote kwa anasa. Sasa matendo yake ndio yalikuwa tofauti. Huyu tajiri alikuwa Mkristo, maana mtu anayeomba na kutubu, lakini sasa matendo yalimshinda. Njia ya mbinguni si maombi, njia ya mbinguni sio kutubu, sio utakatifu, sio haki ya kujikinai. Walikuwa sio haki ya kujikinai wala kujitapa wala kujitukuza, bali ni haki unaovikwa na Mungu. Kwa hiyo huyu tajiri alikuwa amejivika maombi na haki, lakini maandiko anasema akala siku zote kwa anasa, lakini matendo yake siku zote hayakumtukuza Mungu. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake na vidonda vingi. Haleluya! Kwa hiyo unaona tajiri hapa anaomba na amevaa kitani safi, namaanisha amevaa usafi. Matendo yake ya kujipendekeza, ile haki ya kujitafutia. Lakini maandiko anasema ukifuatilia vizuri utapata tajiri huyu hakumsaidia Lazaro. Hebu sikiliza hapa.
Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake na vidonda vingi. Vidonda ni maisha magumu. Haleluya. Na vidonda vingi, vidonda ni maisha magumu, ni uchungu, ni taabu za dunia zinampata Lazaro. Naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Hapa ni fumbo. Kulikuwa mbwa ni watu wasioamini. Mbwa ni wahubiri wa uongo. Wakaja wakamlamba vidonda vyake. Na hapa inasema ya kwamba yule maskini alikufa akachukuliwa na malaika mpaka kifuani pa Ibrahimu, yule tajiri akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamuona Ibrahimu kwa mbali, Lazaro kifuani mwake, akalia akasema, E baba Ibrahimu, hebu sikiliza. Watu watashangaa na huyu tajiri. Nimetaka tujifunze kitu kwa huyu tajiri. Unaona huyu tajiri anasema, E baba Ibrahimu, nihurumie. Kama tajiri anamuita Ibrahimu baba, Ibrahimu ni nani? Baba wa imani. Maisha tajiri alikuwa pia mtu aliyezaliwa kwa imani ya Ibrahimu. Alikuwa Mkristo. Ndio maana Biblia imesema amevaa nguo ya zambarau papo na kitani safi. Umeona? Huo ndio uokovu wa uongo. Yaani uokovu ambao si matendo ni wa uongo. Uokovu wa kwenda kuomba Jumapili kanisani ni uongo. Uokovu wa kujikinai, kujisifu, kujitapa ya kwamba wewe ndo unaomba sana, hakuna kanisa kama lenu, kama mfano Kikosi Kazi, kwa haki yao wamepotea. Maana inasema wengine, Maombolezo inasema wengine katika udhalimu wao, ubaya wao, dhambi zao wanapotea, lakini wengine katika haki yao wanapotea. Kwa hiyo hapa huyu tajiri, maandiko anasema akamwambia, e baba Ibrahimu, nihurumie. Ewe, nihurumie. Maandiko yanasema kwa wakati mlio nao fanyeni bidii tumieni wakati huo kuyatenda mambo mema. Tajiri hakufanya matendo mema, ila alikuwa mwenye kuomba na kutubu, kuomba, kusoma neno, kitani safi. Ukiona mahali kuko na safi, safi inaletwa kutumia neno peke yake. Ninyi mmekuwa safi kwa neno nililowaambia. Yohana 15:3. Yesu anawaambia mitume, ninyi mmekuwa safi kwa neno nililowaambia. Haya, sikilizeni. Katika Waefeso 5:25 Paulo anasema, pendeni wake zenu kama vile Bwana alivyolipenda kanisa. Akafa msalabani, akalisafisha, akafa msalabani, akalisafisha kwa maji katika neno lake, na kwa damu yake akatakasa, ili ajipee kanisa lisilo na waa wala makunyanzi. Kwa hiyo ukiona mahali safi, unajua hii safi imetakaswa kwa neno la Mungu. Kwa hiyo hapa kitani safi inamaanisha alikuwa ni mtu wa kusoma neno la Mungu, anaomba. Lakini sasa kula anasa siku zote, kula siku zote kwa anasa. Maisha siku zote yeye aliyaishi maisha ambayo hakuzingatia matendo. Alichukulia wokovu kama mfumo. Wokovu sio mfumo, ni maisha. Wokovu ni maisha. Andika Yohana, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, wapate kupumzika baada ya tabu zao. Andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, wapate kupumzika baada ya tabu zao, maana matendo yao yafuatana na wao. Umesikia? Matendo yao yafanyaje? Huyu tajiri alikuwa ni Mfarisayo. Mfarisayo wa sasa ni Wakristo na Waislamu. Lakini sikiliza, maana matendo yao sio kusoma neno ili ujue neno uende uwe mbishi. Maandiko yanasema msiwe wabishi kwa neno. Naona watu hati tuna mijadala ya kujua ukweli. Don't argue about the scripture. Sio wewe uliyeandika neno la Mungu. Wewe unajifunza kwa Biblia. Unajifunza ili ubadilishe maisha yako.
Maisha yako yabadilike, yamfanane Mungu, maana sote tunaelekea mwisho. Mwili wangu unasonga, miaka inavyokwenda na ikaribia miaka 70. Baada ya miaka 70, tazama, Mungu atakuwa tayari kuyavuna mavuno yake. Mmenisikia? Hata wewe unasonga, miaka ulionayo sasa unaelekea miaka 70. Pengine ukifika 70 Mungu atakuongeza 5, kisha atakuwa tayari kuyavuna mavuno. Kama atavuna, anapata kwamba ili vuno lililolipanda limekuwa na magugu, tazama limekufa, atalitupa motoni. Maandiko anasema yaacheni magugu katikati yao watakatifu, maana siku za mwisho atakuja mjumbe, watakuja malaika, watakusanya magugu yale na kuyachoma moto kuzimu. Na malaika wa Bwana ni mjumbe wa Bwana atakayekuja siku za mwisho, Bwana Yeshua. Malaika ni mjumbe, a messenger, si ndio? Si malaika analeta message, ni a messenger. Who is a messenger? Who is a prophet? Is a messenger of God, si ndio? Yani prophet are the angels among humans. Mnanielewa? Malaika ni wajumbe wanaotoa ujumbe kutoka kwa Mungu mpaka kwa wanadamu. Lakini kwa wanadamu kuna manabii. Manabii ni kama malaika kwa wanadamu. Yani they are messengers of God. Ndio maana nabii asikuje kwako, let me prophesy. Are you prophesying in your own spirit, your feelings? Who said? Can I listen to that stupid prophecy? Can I prophesy? I see the president of the nation will be in trouble. Hiyo nini? Sasa tufanye nini? Sisi ni Mungu wake. Nabii Yeremia akasema Bwana alimtuma kufanyaje? Kung'oa na kupanda. Anang'oa nini? Vichafu. Anang'oa dhambi, anang'oa zinaa, anang'oa ukahaba, anang'oa kusuka nywele, anang'oa mapambo, anang'oa ufisadi, anang'oa wake wawili, anang'oa wame wawili, anang'oa kujitukuza, anang'oa madharau, anang'oa kutokuomba, anang'oa kutokusoma neno, anapanda utakatifu, anapanda uvumilivu, anapanda upole, anapanda ujasiri, anapanda imani, anapanda utakatifu, anapanda uwezo, anapanda Roho Mtakatifu, anapanda kusubiri kwa kuja kwake Bwana kwa utukufu wa unyakuo. Anapanda ustahimilivu, anapanda unyenyekevu, anapanda upole, anapanda ujasiri na imani. Haleluya! Hayo ndo mambo ya watumishi wa Mungu. Kristo Yeshua anasema ya kwamba Roho wa Mungu yu juu yangu, niwahubirie maskini habari njema, niwafungue waliofungwa, niwatangazie mwaka wa kufunguliwa waliofungwa, niwainue wanyonge, niwaponye wagonjwa. Ndio maana naponya wagonjwa, niwahubirie maskini wote habari njema. Maana wajionapo tajiri, Mungu anawaona maskini. Utajiri wa kweli unaambatana na matendo. Matendo ndio utajiri wa kweli, maana mwili wako una kikomo. Nimekuambia tunasongea miaka 70. Haleluya! Na nina uhakika 100% ya kwamba miaka inayokuja michache tu unyakuo unatokea. Mimi ningali hai, ningali kijana, unyakuo unatokea. Maana sikutumwa kwa nafsi yangu mwenyewe. Siwezi sema saa wala siku, maana neno la Mungu lipo wazi, hakuna ajuaye saa wala siku. Lakini Baba aliyeziumba mbingu na nchi amenificha saa kabisa, lakini aliniambia majira. Nami nawaambieni majira ya kutembelewa kwa kanisa ndo haya. Baada ya mtembeo kwa kanisa, Roho Mtakatifu atakuja, atawalewa, watu watakuwa wanalewalewa kwa nguvu za Bwana na za Roho Mtakatifu ndani yao. Haleluya! Wame kwa wake. Naliwaona hata madaktari hospitalini, walimu nini, wamejazwa Roho Mtakatifu, wanaishi utakatifu. Naona viongozi wakubwa wa ngazi za kubwa serikalini, utakatifu uliifunika dunia nzima, na kama bado umeifunika, ndipo kukalia parapanda, sauti ya Bwana ikasikika ikiwakusanya watakatifu. Hiyo sauti itakapoita, pandeni huku juu, Na watakatifu macho yao ya rohoni yatafunguliwa. Wakristo watafunguliwa, hata wenye dhambi wataona Baba aliyeziumba mbingu na nchi, yeye aliyesulubiwa na jeshi kubwa la malaika pale angani. Kisha watakatifu wataondoka. Utajuaje uko katika watu watakaoondoka? Una nguvu za yule anayekuja ndani yako? Swali zuri. Una nguvu za Baba yule wa milele, Yeshua wa Nazareti ndani yako? Kama una hizo nguvu, hakika na kuhakikishia mwanangu, linda sana ulicho nacho, asije mwovu akaitua taji yako. Kama unazo, maandiko yametuambia na hayawezi kukengeuka wala kubadilika, yametuambia ya kwamba ufalme wa mbinguni hutekwa na wenye hizo nguvu. Kwa hiyo unachokitaka ni hizo hizo, nazo nimekuambia ni kiwanda cha kuwaandaa watakaoenda, ni mashini ya kuzaa matendo matakatifu. Kwani Roho Mtakatifu asiingie tu na akakaa kidoleni, ama aingie tu kwenye sikio na akakaa hapa? Anakaa ndani. Kwa nini? Ni uwezo ambao unaumba utakatifu. Anakaa ndani, yani center, the center system. Sasa unakuwa sio system ya uumbaji wa Adamu ya anguko la dhambini, maana sisi ni zao la dhambi, si ndio? Ni system ya anguko la dhambi. Lakini sasa akiingia au na unakuwa una system ya dunia nyingine. Watu wanasema hakuna mbingu, Roho Mtakatifu anatoka kwenu. Roho Mtakatifu anatoka kwenu. Roho Mtakatifu anatoka mbinguni. Huko anakotoka ndiye anakuja, ana tabia za huko, anaongea kama huko, anaimba kama huko, anaomba kama huko. Kwa hiyo jiulize, Roho Mtakatifu aingie ndani ya mhubiri anatuambia ati I see someone becoming a billionaire here. Billionaire vitu gani? Roho Mtakatifu ni kama ametuletea mabilioni. Huyo ni Mungu. Ama Roho Mtakatifu anapenda lavish life, sijui vitu gani? Hapana. Roho Mtakatifu ni tajiri, lakini ni tajiri mwenye akili. Haleluya. Huyu tajiri ambaye anamtesa Lazaro ni tajiri asiye na akili, ni Mkristo. Si unaona alikuwa anaomba nguo ya zambarau, Yesu alisulubiwa na kanzu ya papo. Na unamsikia msalabani akisema nini? Akaomba na kumuita Baba, Eloi, Eloi, lama sabaktani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Hiyo ni maombi. Yesu alisulubiwa na papo kanzu, nguo ya papo. Alivikwa red akatolewa, akavikwa papo, which means the same person is the Holy Spirit, the same person is the repentance, the same person is God. Maana red means souls. He's the beginning of all souls. Kama yeye ndo mwanzilishi wa roho zote. Mwanzilishi si ni muumbaji. Lakini sikilizeni kwanza niwaambie. Kwa nini Yesu anaitwa mzao wa kwanza? Kama unaitwa mzao, umezaliwa. Na kama umezaliwa, kuna aliye mkuu kukuliko na kuna yule ambaye alikuwako kabla yako. Huyo ndio Mungu. Mzao wa kwanza. Niliwaambia mwana azaliwi kama mtoto. Mtoto atazaliwa aliye anapewa maziwa. Lakini mwana anapewa maziwa ya neno la Mungu, alafu anapewa mfupa. Kwa hiyo sasa hivi nawapa maziwa. Sijaanza kuwa mwalimu na mimi ni mwinjilisti. Hizi siri nazowaambia ndio maana naongelea vitu karibu 100 kwenye clip moja. Lakini sasa nikiwa mwalimu rabii wa kweli wa uzima, Raboni aliyetumwa kutoka mbinguni, nitakuwa nikifundisha Biblia kiundani sana, hatari sana. Hebu sikiliza. Maandiko yanasema kwamba walio wa nje wanahitaji maziwa. Imeandikwa wanahitaji maziwa. Inamaanisha nini? Maziwa pia yanazaa mwana. Maziwa ni ile injili ya juu.
Yesu ni upendo, hata kutengeneza na kukutakasa. Njoo kwake akufute machozi. Tazama, Bwana amesimama mlangoni na kubisha. Kila atakayesikia sauti yake afanye nini? Afungue mlango. Ataingia ndani yako na kuishi pamoja nao. Ni Mungu mwenye rehema na neema. Mtu anaanza kulia na kutubu. Ni Mungu mwenye nguvu na uwezo. Ni Mungu mtakatifu. Atakutengeneza tu, atakusafisha tu. Amejaa rehema, yupo tayari kwa ajili yako. Futa machozi, anza kuomba. Futa machozi, anza kumwita. Yeye niko ambaye niko, ako tayari. Tazama, namuona Bwana amesimama, amesimama tayari, anataka kuingia moyoni mwako. Mruhusu Yeshua aingie, mruhusu Yeshua akutawale. Tazama, nguvu za Bwana zitakutakasa sasa, zinakufungua sasa, zinakutakasa. Watu wanaanza kufunguliwa. Hiyo ndio uinjilisti. Sio kwamba kesho yako Mungu aitakase, kesho yako Mungu ainue. Sasa anagusa ndoa yako, anagusa watoto wako wasome wafike ng'ambo. Oh, tazama Mungu mwenye nguvu aliyejaa rehema na neema, Bwana wa majeshi ndilo jina lake. Yupo tayari kuyafuta machozi yako, kukusafisha dhambi zako, kukusamehe. Njooni tusemezane, asema Bwana, nataka nikusikilize, asema Bwana majeshi. Ukiinjilisha kwa nguvu za Roho Mtakatifu, dakika 2 umati umejaa mpaka huko na wote wanatubu. Sio kwenda na kuanza kuimba nyimbo za kidunia, za kuimba za kidunia ya kwamba sijui vitu gani, imba nyimbo za utakaso na ondoleo la dhambi. Sasa kama nainjilisha hivi, kumaanisha chakula chetu ni kigumu, kama vile njia ya ufalme wa mbinguni ilivyo ngumu. Tajiri huyu ni mpuuzi, lakini kuna tajiri kama Yusufu Arimathea, tajiri mwenye akili. Unamzika mwana wa Adamu, tena ulimtengenezea kaburi la kifahari, na anaomba tafadhali, nipeni mwili wa bwana wangu. Na kuna maskini kama akina Lazaro, mbwa. Mbwa ni watu wasioamini. Nasema bali huko nje kuna mbwa, wanyang'anyi, wazinzi. Biblia ikiita nguruwe, jua ni mtu anaokoka na backslide, yaani ni Christian, ndio nguruwe. Matendo yake hayamfanani Mungu wake, ndio Christian. Ukisikia kwamba bali nguruwe, nguruwe ndio hao. Na mbwa ni mtu asiyeamini, riko sai glory. Njiwa ni mtu mwenye Roho Mtakatifu ndani yake, ndio njiwa, mjumbe wa Bwana. Maana nini? Ni mjumbe vipi? Mtu anadhani ni mjumbe sasa ndio kutabiri, asema Bwana majeshi. Mjumbe wa Bwana, maana anasema ya kwamba na matendo yenu ninyi ni nuru, matendo yenu yaangaze mbele ya watu, wapate kuyaona na kumtukuza Bwana Mungu wenu. Ni matendo yaangaze, na sio kwamba unatenda ili waone. Maana nasema msitende ili muonekane na watu, maana thawabu yenu mshapata. Hakuna mbingu kwa watu kama na hao, hakuna mbingu. Lakini anasema kwamba tendeni, wewe unatenda tu matendo yako yatahubiri tu, kwa sababu siangalii matendo yangu ya ubiri, naishi maandiko yangu. Heri watakapowadharau na kuwadhihaki kwa ajili ya jina langu, mtaurithi ufalme wa mbinguni. Iweni wapole na jasiri, tafuteni kuwa na amani na watu wote. Utakatifu ni kuishi vizuri na watu, sio ule wa rohoni ambao mzungu anakuja anakunyang'anya shamba lako, alafu anakuambia kwamba vita ni vya rohoni. Kwa hiyo unaenda kuomba, utaomba mpaka ufe. Yeye analima chakula anapeleka kwao. Ndio maana niwaambie siri moja. Mwaka wa 2023 ndio mwaka ambao nilitaka kuanza kuhubiri na nilianza kuhubiri. Nikaanza kuwa mtandaoni hapa. Kuna maombi niliomba mtandaoni, niliomba tu asubuhi kwa sababu nilisikia ngoja niombee watu. Kulikuwa tu group fulani. Nikasema Mighty Holy Spirit, nilikuwa nimejaza Roho Mtakatifu. Mighty Holy Spirit, your throne is established forever. I believe in your teachings, the Holy of Holies. Maombi yale niliomba kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa hiyo yalikuwa na nguvu sana.
Lakini niliomba kwa Kizungu. Nikaja nikaona watu wananitafuta. Alinitafuta Mchina na Mzungu. Lakini huyu Mchina anaishi Italy. Lakini huyu mzungu alikuwa sijui Switzerland ama wapi. Aliponitafuta wawili, sasa hivyo ndio nimeanza kuhubiri mtandaoni, sina hata kamera. Yaani hata kwa upload ni shida, ninateseka mateso ya hatari. Yaani mpaka navumilia tu kumtumikia Mungu, lakini nilikuwa nasema moyoni, nikipewa nafasi ya kuacha kuhubiri, nitaacha sahi. Tena hakuna siku nitakayohubiri, kwa sababu sikutaka kuwa mhubiri mimi. Nilitaka kuwa muumini kama wewe hivyo. Kazi yako ni nyepesi, vita vyako ni vyepesi. Tena au shetani akuwindiwindi, ndiye anakuwinda, lakini ukiwa tu msikivu, uko very keen and honest and faithful to your Lord, to the Holy Spirit, hivyo tu utamshinda shetani. Majaribu yakija, kwanza Mungu anawalinda au sana. Lakini sasa sisi, mimi nayehubiri na kuhubiria mambo ambayo mimi mwenyewe nayapitia, natumika kama practical, kama instrument ya practical. Kwa hiyo mateso ni mengi. Walipokuja nikazungumza nao tu, wanazungumza Biblia, nazungumza nao. Tukazungumza, wakaniambia we will buy for you camera. Kwanza huyu Mchina tutabuy camera nini nini. Walikuwa wasimamie huduma kila kitu, mpaka magari ya kuinjilisha na nini. Nikasema ha, yani Mungu anayewainua watu ndo huyu. Nikasema afadhali jamani nihubiri tu, lakini nitahubiri ule utakatifu wa Bwana, maana huyu ni Mungu tu. Amewaleta watoto wake kutoka mashariki, kaskazini. Mungu anijibu, amenyamaza tu. Akanyamaza tu kwa masiku kama 3. Kwa sababu mimi nazungumza na Baba wa milele kila siku, kila dakika na kila sekunde, kwa sababu mawindo ni mengi na pia uwezo ni mwingi. Kwa hiyo hakuna ukiwindwa unawindwa kadiri ya uwezo wako. Mungu akimuona ibilisi anataka kupita imani yako, anafungwa. Anaambiwa usipite hapo. Huyo ni mwanangu. Usipite jaribu hilo, lisipite hapo. Alafu kunapatikana na wewe mwenyewe unayosukuma maombi, maombi ya toba mazuri, utaona jaribu linayeyuka na kuondoka, kwa sababu ni amri imeambiwa usiguse hapo. Huyo ni wangu milele. Tena dunia inaenda kuisha, hakuna dunia nyingine baada ya hii. Baada ya hii ni jehanamu ama mbinguni. Kwa hiyo sasa Mungu yupo very keen, yupo kimakini sana. Haleluya. Kwa hiyo sasa nikazungumza nao kidogo. Mama yangu mimi ni nabii. Kwa hiyo nikamwambia hawa watu wamekuja wako hivi na hivi, nataka uombe. Mimi nilikataa kuomba kwa sababu nilijua siku zote Mungu alinipinga kila kitu. Unapanga hivi, anapanga hivi, unapanga hivi, anakataa, anapanga hivi. Kwa hiyo nilikuwa nahisi rohoni. Unajua ukiwa nabii kuna majibu kabla yaje huwa unayahisi. Sio kwamba nabii, vitu vya manabii viliisha, ni watakatifu. Ukiwa mtakatifu, kabla ya Mungu kukujibu kuna hisia ya majibu. Ni kipawa tu, lakini sio kipawa makarama. Nataka mtoe vitu vya makarama na vitu vya vitu gani. Kitu chochote kitakachokuwa kwako ni kwa kukusaidia kuingia katika ufalme wa mbinguni. Hakuna kitu na huduma. Mimi sina huduma. Kama mimi sina huduma, wewe utakuwaje na huduma? Hata kabla uwe na huduma unakuwa mtakatifu. Wewe uwe wa kwanza kuingia mbinguni. Alafu sisi ambao unataka kutuhudumia tutakufuata wewe. Hivyo ndio ilivyo, yani kuwa mtakatifu. Akina Petro sisi ndio tunawaita mitume, lakini wao wanaitwa wanafunzi wa Yesu kwa maana walijifunza kwake na kuishi kama yeye. Hawakujifunza kwake kuja kutufundisha. Ndio maana pia nao wanasoma chuo, wanasoma mabiblia, lakini walijifunza kuishi. Kwa hiyo alipoomba Akaanza kuomba, sauti ikasikika kutoka mbinguni ikisema, "Go back to Africa, rudi kwa ndugu zako wa Afrika." Akasema, pengine mimi nimeelewa vibaya. Yeye pia akasikia sauti ikimwambia, mwambie arudi Afrika, mwambie arudi kwa ndugu zake wa Afrika. Sema yani mambo yameshakuwa vizuri, tayari huduma itakuwa inajitegemea. Aniambia rudi kwa ndugu zako Afrika. Jambo hilo aliponiambia tu nikazidi kuongea na huyo Mchina, alikuwa ni mhubiri wa huko, assistant pastor, lakini pia alikuwa ni sijui mwalimu professional ama nini. Akaniambia, "I want you to go to a theology school." Nikasema kweli Mungu amajua. Nilifuta namba yake hiyo siku tu. Nikajua mimi niende theology kwa nini? Kufundishwa nini? Kwa sababu gani? Sasa nitahubiri yale nitakayoambiwa kutoka mbinguni na Mungu, ama nitahubiri yale ambayo nitafundishwa? Kwa hiyo hapo nikamwambia theology siwezi kusoma. It is not according to the scripture. I am very sorry. Nikafuta namba yake, aenda asaidie huduma huko, not here. Pia mzungu akaja, conditions zao ndo niliona hapa kuna utakatifu tena. Ile sauti iliyosema mwambie arudi kwa ndugu zake wa Afrika, nikajua kwamba ndo nimekuja kuelewa hivi majuzi ya kwamba ilivyo Mungu yupo hivi ya kwamba revival inaanzia Afrika na Mungu hataki mzungu yoyote kuingilia kati. Ina maana mzungu akija atakuja kwa uokovu, lakini revival sasa, alivyosema hivyo nikaanza kuona, nikaanza kupata waumini wa Afrika wanakuja wana support huduma. That is why cameras zikaanza kukuja, huduma ikaenda. Na mpaka wa leo Mungu atajulikana na Wamisri, na maana kama ilivyotabiriwa na Isaya kwamba Mungu atajulikana na Waafrika. Akitoka huku ataenda kwa Waashuru. Waashuru ni Waarabu. Kisha ataenda kwa Israeli, urithi wangu. Ukisikia Mungu akisema Israeli, amaanishi kale ka country, anamaanisha wazungu. Yaani kama ilivyo, anamaanisha wazungu. Kwa hiyo akisema o Israeli urithi wangu, anamaanisha wazungu. Mtu asikwambie sijui they are whitening God. No. It is not like they are whitening God. The first Messiah was white man. Alikuwa mzungu kweli. The Messiah but not God. Mungu si mzungu wala Mwafrika. Mtu asikudanganye. Haleluya. Kwa hiyo umemwona huyu tajiri. Pia tajiri ni fumbo la kumaanisha mhubiri. Lakini huyu mhubiri ameishi kwa anasa siku zote. Si unaona wahubiri wamenyoa denge, wanaishi kwa anasa. Wanavaa nguo za ajabu, wanavaa micheni, wanaishi kwa anasa siku zote. Lakini wameshindwa kuwasaidia maskini, kuwahubiria habari njema. Mbwa ni wahubiri wa uongo, wanalamba vidonda. Yaani wanajaribu kufanya miracles, eti wanaponya, eti wana anointing water, wanafanya vitu gani? Ndio maana. Haleluya. Hiyo ni tu kati ya nimetaka tu kukusomea hapo juu na kusomea hapa kitabu cha Luka 17:19. Akawaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa ni wao ni wenye haki ama wao ni watakatifu wakiwadharau wengine. Kwa hiyo be warned, usikuwe kama hawa. Wakati watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali. Unajua kati ya kusali na kuomba, kuomba ni literal tu kuomba Baba, na hiyo kuomba ni sentence moja. Ukiokoka vizuri, Roho Mtakatifu akujaze, Ye mwenyewe Maandiko anasema atawafundisha yote, kuwakumbusheni yote niliyowaambia, atawafunulia yote na kuonyesha, kuwaambia mambo yajayo, kuwakumbusha hukumu ya dunia, si ndio? Sasa utamuona akikukanya kuomba muda mrefu na kutukuza na kuinua, nisaidie, niongoze, unisijui, unifiche, unifanye nini, uniweke wapi, sijui. Atakataa. Utaona kama ni kuomba, nasema Baba Mtakatifu. Maandiko anasema kabla ninyi hamjasali amejua yale mnayohitaji. Kabla kumuomba anajua. Si imeandikwa kwenye kitabu cha Mathayo. Kwa hiyo ukisema Baba is a glory, unaona Baba tayari amejua pengine anataka kuomba kitu fulani. Is a glory ni code. It is a code. Yani lugha yako, your tongue, spiritual, speaking in tongue, that tongue, as the Spirit of God give utterance, your tongue is a code. That is a kingdom. Huwezi kuingia tu. Huo ni ufalme. Ufalme siku zote una ukuta umeuzunguka. Kama Israeli tu aliambiwa msiwaruhusu wageni wawe wafalme juu yenu. Ndivyo Waafrika waliofanya, msiwaruhusu wazungu wawe juu yenu, mkawaruhusu. Sasa hivi waliwacolonize, wanaharibu vitu vyenyu, itabidi Mungu aingilie kati kuamsha Waafrika ili alitumie bara la Afrika kama ukombozi. Kwa hiyo sikiliza, ufalme huwa hauingii tu kama mnavyoingia hivi. Ndio maana mbingu sio kama ya Morogoro, sijui mbingu sio kama kijijini kwa nyanyako Morogoro ama kule Mbeya ama Moshi. Mbingu takatifu ni ufalme mwingine. Sisi tuko nje. Tukiwa nje, kama unataka kuingia na kutoka frequently, yani kila wakati, lazima upatiwe ufunguo. Ndio maana anasema kwamba ufunguo wa ufalme wa mbinguni aliyekuwa nao ni nani? Ni Yeshua wa Nazareti. Ni injili sasa ya utakatifu, na huyo Roho Mtakatifu ndio golden key. Sasa ukisikia preacher anasema I am the golden key holder, I open for you or close for you, that is stupid preacher. David Owuor anasema hivyo, which means he is the Holy Spirit, because I know Holy Spirit is the golden key holder, is the Messiah, is the Messiah, the Messiah is God. Basi atokeze tu awaambie yeye ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, ama awaambie yeye ni mwana wa Mungu aliye hai, Kristo. Na tunajua Messiah must resurrect from the dead na apande kwa wingu. Pasipo hivyo si mwana wa Mungu. Tena kila kazi afanyayo mwanadamu inavunjwa, inafutwa, lakini kazi afanyayo Mungu inadumu milele. Gamalieli akawaambia Mafarisayo, msiwapige wala kuwatesa hawa, maana msionekane mnashindana na Mungu, maana kazi aliyoianzisha Mungu huwezi kuifuta mwanadamu. Hiyo golden key is the Holy Spirit. Ndio maana sasa hivi nikitaka kuomba nasema Baba, Eli sai glory, Eli sai glory, alafu nitaendelea tu kwa Kiswahili. Yaani sifanyi kwamba naomba, hiyo lugha inakuja tu automatic with power, na unajikuta unatamka. Yaani yenyewe inatoka. Hiyo ni code. Sasa kila neno utakaloliomba litatukia. Ndio maana mnaambiwa, wanafunzi wanawaambia, Bwana tuongezee imani. Anawaambia mungekuwa na imani ndogo kama vile punje ya haradali, mngewaambia mlima huu ng'oka ukajipande baharini, nao ungeng'oka. Watu wanadhania ni nini? Umeelewaje? Watu wanadhania mlima ng'oka ujipande baharini ni kwamba hii mountain tu physical. Mlima ni wanadamu, bahari ni kanisa. Kwa hiyo utaambia na nchi kavu ni sehemu ya dhambi. Kwa hiyo anasema mkiwa na imani hata kidogo mtawaambia wenye dhambi maelfu na maelfu, tokeni hapa, nendeni mahali patakatifu. Yaani mtawafanya na watatubu mkiwa na punje kidogo.
Na kweli Petro alifanyaje? Hata paka sisi sasa hivi tunasoma waraka wa Petro, tunasoma Luka, walifanya nini? Walitung'oa, wakang'oa maelfu na maelfu ya Watanzania, maelfu ya Wakongomani, maelfu ya Wakenya, maelfu ya Warwanda, wakawang'oa. Wakafanyaje? Wakawaambia jipandeni baharini, yani kwenye kanisa. It is repentance, bringing repentance. Sio mlima unaona mountain. Ndio maana ukisema mlima wa Bwana inamaanisha taifa la Mungu. Taifa la Mungu ni nini? Si taifa ni watu, mimi, wewe, mimi, wewe, mimi, wewe. Tuko wengi, maelfu, mamilioni ndo mlima. Maana ni mavumbi ya nchi mengi yamekuja kwa pamoja. Tukiamua kupangwa, mtu anasimama kwa kichwa cha mwingine, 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 tutaform mountain kubwa sana. Ndio maana tunaitwa mlima. Yani it is just a mystery of God hiding the true information from the false prophets and from the devil. Sasa hebu sikiliza, nataka nikusomee majibu ya Ibrahim. Urikai glory masi. Naona niko karibu kumaliza hii video. Hallelujah glory. Amen. Anasema Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya. Na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi baba, hili shimo kubwa ni mbingu na dunia vimetengwa, mbingu na kuzimu vimetengwa kutumia dunia. Sawa, dunia ya leo, mbingu na kuzimu vimetengwa kutumia. Haya, sikiliza. Akasema huyo tajiri, basi baba, nakuomba baba Ibrahim, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu huyo Lazaro, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso, yani kuzimu. Ibrahimu akasema, sikiliza majibu ya Ibrahimu kimakini. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao. Hizi zilikuwa nyakati za mwana wa Adamu, Yeshua wa Nazareti, mwana wa Miriamu. Anasema wanao Musa ni Torati na manabii, wawasikilize. Yaani hiyo maandiko matakatifu. Sisi tuna nini? Torati na manabii vimevunjwa vunjwa vikawekwa kwenye Agano Jipya. Yaani sasa hivi tunahubiriwa injili ya ufalme wa mbinguni na kujazwa na Roho Mtakatifu, New Testament, si ndio? Injili ya Mwokozi. Kwa hiyo sasa Abrahamu anasema wawasikilize wao. Yaani kunao duniani sasa hivi, kama mimi naweza kuwaambia, kunao Musa. Wacha Musa, Musa walishavunjwa wakawekwa. Kunaye Yeshua wa Nazareti, kitabu cha Mathayo, Luka, Yohana, Marko. Kunaye Petro, kunaye Yohana aliyeandika Ufunuo. Muwasikilize wao. Yaani kwa mfano tu alisema hivyo. Kunao manabii akina Isaya wanaotabiri mambo ya siku za mwisho, wasikilizeni hao. Yaani anamaanisha sikilizeni hili neno la Mungu. Hakuna atakaye kuokoa. Hata sasa hivi mbingu ifunguke, sauti ya Mungu itokee huko ikisema, Kenya nitawaokoa, Tanzania nitawafungua, ninyi ni taifa langu. Ikisha siku tatu watu wamesahau, wameendea dhambi zao tena.
Ndio maana anasema fanyeni nini? Sikilizeni hili. Usisikilize mhubiri. Mhubiri ahubiri hii. Tena atafsiri vizuri. Kama hajatafsiri vizuri, soma mwenyewe, achana na mhubiri. Wawasikie hao. Akasema, la baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishiwa hata mtu akifufuka katika wafu. Akasema, la, wasiposikiliza neno la Mungu, hata malaika akuwa akutokee, hata malaika akutokee, hautashawishika kutubu dhambi. Toba ya kweli ni hapa. Hata viwete vipofu wafungue macho waone, viwete waamke watembee, haikufanyi mtakatifu. Ni hili neno la Mungu. Yaani, holy teachings are for holy group. Miracles are for sinners. Ndio maana angalia nabii wa uongo anayetenda miujiza. Kuna watu wengi sana hapo. Kwa nini? Wenye dhambi wanavutiwa na miujiza. Ukivutwa kwa Mungu kutumia miujiza, umevutwa vibaya. Watakatifu wanaishi kwa neno, mwenye haki ataishi kwa imani ambayo neno la Mungu. Mwenye dhambi anataka signs and wonders. Miujiza ya Mungu siku zote inaangamiza. Angalia Sodoma na Gomora, walitaka ishara kutoka mbinguni, wakapewa moto. Angalia nini siku za Nuhu, wengine walisema nimenunua gari, ngoja kwanza niende nifanyie testing. Wengine walisema nimeoa mke jana, ngoja kwanza niende nimpe kwa heri. Wengine watasema ya kwamba tazama, mimi naenda dukani, ngoja kwanza niuze kidogo, nitakuja kwenye safina. Lakini walitaka ishara, walipewa nini? Ishara waliopewa ni gharika la kuwaua. Maana Mungu ana urafiki na mwenye dhambi. Mungu aligairi tangu kitambo. Mwenyewe anasema nimegairi, nimekuumba. Niligairi kwamba nimemfanya mwanadamu, sitashindana na mwanadamu niliye muumba. Watu wakataka ishara wa Nazareti wanamwambia Yeshua, Yesu Kristo, tupe ishara ya kwamba umetoka mbinguni. Anamwambia siwapi ishara. Ishara nitakayowapa ni ile ya Yona. Ya Yona ni kusulubiwa. Ishara ya kwamba Yesu Kristo ametoka kwa Mungu si ni kusulubiwa, na ndio imewaokoa watu wengi. Yaani msalaba, sisi ni uzao wa msalaba. Sio kwamba mimi ni mtoto wa kiroho wa nabii. Wote ninyi ni uzao wa msalaba wa Kalvari na ondoleo la dhambi. Tumezaliwa kutoka kwa hiyo msalaba. If you look at salvation na hiyo high IQ ya kwamba tumetoka Kalvari, utatupwa jehanamu. Ukiangalia tu wokovu kwa mtazamo wa kindani, ujue mimi ni zao la ule msalaba unaoleta ondoleo la dhambi. Mimi ni zao la Eloi Eloi lama sabaktani. Mimi ni zao la yule aliyesulubiwa na kupigwa mkuki ubavuni. Mimi ni zao la hapo. Huo msalaba twauendea kwa kuoshwa na kutakaswa kwa damu ya mwanakondoo, ili tuwe safi, tuone uzima. Tumeoshwa kwa damu ya Yesu Kristo Mnazareti. Rikotai. Yeshua abaki kuwa Mungu. Mngalimjua yule Kristo, mngalinijua na mimi. Mimi na yeye ni mtu mmoja aliyevaa nguo tofauti. Juzi naliwajia nikiwa na nguo na suti nyeupe. Sasa hivi nimevaa suti nyeusi, lakini mtu ni yule yule. Maana kwa Baba alitoka, kwa Baba nimetoka. Mimi ndimi Baba, yeye ndiye Baba. Mungu si wawili, usishangae. Mungu ameishi tu ndani, na dunia itakuja kusadiki maneno haya ninayoyasema, asema Bwana majeshi, Ya kwamba Mungu alishawahi ishi duniani mara mbili. Lakini Mungu, msidanganyike wala kulagaika, na waonyeni enyi wanadamu. Mungu ni mmoja. Mungu sio utatu mtakatifu, wala Mungu si wawili. Hakuna Baba, hakuna Mwana, hakuna Roho Mtakatifu. Kiti juu mbinguni, kiti cha enzi ni kimoja alichokiona Yohana kwenye kitabu cha Ufunuo. Na hicho kiti cha enzi alichokiona Yohana, alikuwa amekaa mtu mfano wa mwanadamu, yani ni roho ya mwanadamu. Kumbuka mwanadamu ni nyama na damu, lakini huko mbinguni hakuna nyama na damu. Ndio maana alimuona anakaa kama mwanadamu huyu, anakaa kama human being, but is a spirit of a human being, which means he is the Messiah, Yeshua Hamashiach. Haleluya! Yesu ni uzima. Je, amekutia uzima moyoni mwako? Maneno yangu ndiyo uzima. Maneno yangu ndiyo Yesu. Maneno yangu ndiyo uzima. Yatawabariki, yatawafungua. Mtabarikiwa mtokako na mwendako. Neno la Mungu litawajaza. Nami nitakuwa sehemu ya maisha yenu. Aminini mimi nawaambieni hakika. Sadikini ya kwamba mimi nitawafikisha Sayuni. Kwa kuwa kwa Baba nalitoka, kwa Baba nitarudi. Mimi ni mali ya Baba yangu. Nakumbuka Baba amenipa vilivyo vyake vyote ni vyangu. Mpaka ule ufalme amenipa, ameniandalia kiti cha enzi, nitakaa na kuwatawala wanadamu kwa fimbo ya chuma, kama Ufunuo 12 isemavyo. Asiyesadiki nina huruma, maana haitobadilisha mimi kuwa Bwana wa mbingu na nchi. Amen. Katika utukufu wangu nitakapouvaa utanisadiki, lakini itakuwa sasa wakati wa wokovu umeisha. Maana naweza kuwaokoeni tu kama nimevaa mwili wa damu na nyama. Nikitoka kwenye mwili huu siwezi. Amen. Siwezi. Itakuwa sasa ni hukumu. Sasa nikija kwenyu naja kama mfalme mwenye hukumu, akatie kwenye kiti cha enzi. Milima na mabonde na vitu vya dunia vitakimbia kujificha uso wake yeye aketie kwenye hicho kiti cha enzi. Nimevaa utukufu, hata wewe ambaye unanitazama hivi hutaweza kunitazama nyakati hizo, maana nitakuwa mfalme mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani, mshauri wa ajabu, Prince of Peace, Bwana wa mabwana, aliyevaa utukufu wa Baba na malaika zake Baba yangu pamoja nami, nikitwaa ngao na kutawala kwa utakatifu. Baba akiwa ndani yangu, mimi ndani yake, ninyi ndani yangu, tumekamilika kwa umoja, uokovu. Mtakuwa na umoja pamoja nami kama mimi nilivyo na umoja pamoja na Baba yangu. Baba yangu hutawahi kumuona, maana Baba ni mimi. Baba akaa ndani yangu haonekani. Anionaye mimi amemuona Baba, maana Baba akaa ndani yangu na mimi ninakaa ndani yake. Nimekuja kwa nafsi yake na kwa jina lake, ili mpate ukombozi na utakaso. Pokeeni utakaso na ukombozi, mpate kufanyika wana wa Mungu. Itakufaidi nini kupata dunia yote na maisha yako yote na maisha yako kuishia jehanamu? Ni bora umtafute Mungu nyakati za ujana wako. Ni bora umkimbilie Bwana Mwenyezi Mungu atakayekufuta machozi na kukufariji kwa ufariji wa kweli. Amani ni wapayo, sio kama dunia itoayo, bali nawapa amani iliyo kweli inayotoka ndani yako, maana ndani yako ndiko nitakakokaa. Mimi, ninyi ni hekalu langu, ni sharti nitakaa ndani yenu, asema Bwana wa majeshi. Wote watakaosafisha undani wao watanikaribisha, nami niko tayari, nimesimama malangoni nikibisha. Kila atakayefungua mlango wake nitaingia na kukaa pamoja na yeye. Habari hii ni njema iletayo wokovu kwa watu wote. Ninyi ni Wakristo, mimi si Mkristo. Lazima uwe mtakatifu. Mkristo ni mwenye dhambi. Dini ni mbili, Mafarisayo na Masadukayo. Mafarisayo ni Wakristo wanaoamini katika ufufuo. Waislamu ni Masadukayo, lakini Mungu aishie hai hana dini. Dini ni za wanadamu. Mungu ana toba.
Mungu ana msamaha, ana msamaha wa dhambi, ana toba ya kweli. Riko treme seli God nendre hitre saidrisa. Amen. Kani sai God eile kai lidrisai. Basi naambiwa mahubiri yameisha, nikomee hapo. Asanteni sana, mpate kubarikiwa. Kama unaochi mahubiri, comment yako itawahubiria watu. Hiyo ndio kuinjilisha. Na pia una like ili haya mahubiri yapate kuwatokea watu wengi. Ndio wakati wa revival bado hamtaona watu wakija hapa kwamba kutazama mahubiri mpaka wakati ambao kunafikia vitu ambavyo Bwana aliyezifanya mbingu anataka, na kisha mtaona wakija wengi. Wakisha kuja wengi wataokoka, wajazwe Roho Mtakatifu kwenye hali ya uokovu hiyo, Bwana atawaacha duniani na kurudi alikotoka. Baada ya kurudi alikotoka, nyinyi wenyewe mtamwona Yesu sasa aliyejaa rehema na neema, nguvu na uwezo, akiwaita wana wa Yeshua. Mtashangaa sana yule ambaye tulidhani ni mpinga Kristo, kumbe kanisa lake ndilo lililotoweka. Maana mimi sijaja kwa nafsi yangu, bali kwa Baba aliyenipeleka, na yeye Mnazareti ndiye mimi. Amina, amina, amina.